Yes, bana, ulimwenguni Usain Bolt amekuwa akitambulika kama moja kati ya wanariadha maarufu zaidi kama ilivyo kwa Filbert Bayi kwa hapa Tanzania. Lakini je, umewahi kuwafahamu binadamu waliowahi kukimbia mbio ndefu zaidi? Ngoja nikupe stori moja.
Hii ni stori moja.
Ben Kelnaz, mkimbiaji kutoka Marekani, aliweka rekodi ya ulimwengu ya kukimbia kwa muda mrefu zaidi bila kupumzika, ambapo alikimbia kwa takriban masaa 80 na dakika 44 huko North Florida, Marekani, ambapo alikimbia umbali wa miles 350 sawa na kilomita 563. Kwa Tanzania ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Singida kwa masaa 80 na dakika 44 bila kupumzika, ambapo alikuwa akifanya fundraising ya kuchangia organ kwa watoto wadogo. Mwingine ni mwanariadha kutoka Uingereza, huyu anaitwa Russell Cook. Huyu bwana ndo aliandika rekodi ya kukimbia umbali mrefu zaidi, ambapo alikimbia miles 10,000 sawa na kilomita 16,000 kutoka Cape Town, South Africa mpaka Tunisia huko Afrika ya Kaskazini, ambapo alitumia siku 352. Russell Cook alikutana na changamoto mbalimbali njiani kama vile kutekwa nyara, majeraha pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa ya mara kwa mara, na hivyo kuandika rekodi ya mtu ambaye amewahi kukimbia kwa muda mrefu zaidi, yani siku 352. Ukipiga hesabu zisalia siku kama 13 kukamilisha mwaka mzima. Wa mwisho atakushangaza zaidi, bibie Zhang Huimin mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka 8 alikimbia umbali wa kilomita 3550 kutoka Hainan mpaka Shanghai, ambapo alikimbia kilomita 84 kwa siku, ambapo alikuwa akiamka saa 2:30 asubuhi, na baadaye alikimbia umbali wa kilomita 5800 kutoka Beijing hadi Tibet, ambapo alikimbia kilomita 115 kwa siku na kuandika rekodi ya kuwa mwanariadha mdogo zaidi kukimbia umbali mrefu. Hii ni stori moja. Usisahau kusubscribe Smile Media YouTube, lakini pia tufollow katika Instagram yetu Fisesal99, pale TikTok ni Fisesal99, lakini Facebook ni Fisesal das Ezekiel. Chao chao.
Hii ni stori moja.